Hii ni hafla ya kidini na lazima dini ziimarishwe na dini ziwe na nidhamu yao vile zinaamrishwa na vitabu vyao. Mheshimiwa Rais, ni jambo la kuhuzunisha kwa sababu mimi naendanga misikiti kila wakati, lakini sijapewa nafasi ya kuongea ndani ya misikiti. Mimi naenda kuongea huko nje, ndio mimi nalumbana na watu. Nimeshangaa watu wanakaa kwenye makanisa, saa nyingine kwenye misikiti Jumapili, na watu wanatusi watu ndani ya misikiti. Wanaongea juu ya masikio ya watu, matako ya watu, kifua ya watu ndani ya kanisa. Na ukiangalia hiyo picha, wale wamevaa vifaa inaitwa nini, nguo kirasmi ya kidini, wamekaa nyuma, hata wengine wanapiga makofi. Nchi yetu imeenda huko chini lini? Na sasa mtu akijibu hawa huko nje, sio ndani ya kanisa, tena wanalia. Mwenye anajibu hawa hajajibu hawa ndani ya kanisa, amejibu hawa huko nje, sasa tena unalia. Hajasema kitu yote mbaya, amesema uache kukula mkate na uji saa 10. Hiyo ndio inafanya watu wananona. Saa 10. Mimi nimetembelea mwingine mwenzao, amenipatia uji na mkate saa 10, na najua huyo mimi naongea juu yake ni nani. Hizi ndio vitu imenaharibu hii mwili. Sasa mimi ile kitu imenihuzunisha ni mambo ya kutumia sehemu za Mungu kama sehemu ambaye ya kutusi watu, ya kudhalilisha watu, ya kuongea juu ya watu vibaya. Hiyo ndio jambo ambaye imenihuzunisha sana kama mbunge na kama Mkenya. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, mabadiliko ambayo inafanyika katika nchi yetu ni mabadiliko ambaye